Brian alikuwa kijana maskini aliyekulia katika mazingira magumu. Alikuwa anaishi kwenye chumba kidogo kilichojaa magodoro yaliyokaa sakafuni na fanicha zilizochakaa, sehemu ambayo ilikuwa ikivuja kila mara mvua inaponyesha. Maisha yake yalijaa changamoto, lakini moyoni mwake alibeba ndoto kubwa ya kuondoka kwenye umaskini na kujijengea maisha bora. Kazi yake ilikuwa ya vibarua kwenye ujenzi, na mara nyingi alirudi nyumbani akiwa amechoka sana na mwili wake ukiwa umejaa vumbi na jasho. Hata hivyo, kila alipomfikiria Anna, moyo wake ulijaa furaha na matumaini mapya. Anna alikuwa msichana mpole na mnyenyekevu, tofauti kabisa na wasichana wengi aliokuwa akikutana nao mitaani. Alikuwa na moyo wa upendo na huruma isiyo na kifani. Hakuwa na tamaa, wala hakumhukumu Brian kwa hali yake ya kimaisha. Kila mara Brian alipokata tamaa, Anna ndiye aliyemfariji na kumtia moyo, akimwambia kuwa umaskini si wa milele na kwamba siku moja maisha yatabadilika. Kwa Anna, mapenzi yalikuwa ya moyo na si ya mali au umaarufu. Wawili hao walikuwa na ndoto ya kuanzisha familia yenye furaha. Mara nyingi walikaa chini wakipanga ndoto zao kwa siku zijazo. Brian aliahidi kufanya kila awezalo kuhakikisha Anna anaishi maisha bora, huku Anna naye akiahidi kuwa atamsimamia Brian kwenye kila hatua ya maisha. Walizungumza kuhusu nyumba ndogo ya ndoto yao yenye bustani nyuma, watoto wawili au watatu, na maisha ya upendo na mshikamano. Licha ya changamoto za kimaisha, penzi lao lilikuwa na nguvu ya kipekee. Walitembea barabarani wakiwa wameshikana mikono, wakicheka na kuota ndoto ya siku moja kuwa na maisha bora. Hata kama walikuwa hawana pesa ya kwenda sehemu za kifahari, walijua furaha yao haikuwa inategemea vitu vya kifedha, bali upendo wa dhati waliokuwa nao. Kila siku Brian alihisi kuwa Anna ndiye msukumo wake wa kuendelea kupambana na maisha. Kila wakati alipokuwa kazini, alipokuwa akihangaika kupata kipato cha siku, alikumbuka maneno ya Anna na ndoto walizoziweka pamoja. Kwa Brian, Anna hakuwa tu mpenzi wake, bali alikuwa rafiki wa kweli na mshirika wa maisha. Katika dunia iliyokuwa ikipima thamani ya mtu kwa mali na umaarufu, Brian na Anna walichagua kupima thamani yao kwa mapenzi na uaminifu. Hata kama walikuwa hawana chochote cha kujivunia, walijua walikuwa na kitu cha thamani zaidi, mioyo yao iliyounganishwa na ndoto za pamoja. Kadri muda ulivyozidi kusonga, Brian alianza kujikuta akitafakari zaidi kuhusu maisha yao ya baadaye. Alimpenda Anna kwa moyo wake wote, lakini kila alipoona hali yake ya kimaisha ilivyo ngumu, hofu ilianza kumjengea ukuta moyoni. Alijua mapenzi ni kitu kizuri, lakini je, mapenzi pekee yangeliweza kuwalisha, kuwalinda na kuwajengea maisha bora? Swali hili lilianza kumkosesha usingizi kila usiku. Kila alipokuwa kazini, akibeba mawe na mchanga kwenye jua kali, Brian alikuwa anawaza jinsi angeweza kumsaidia Anna kupata maisha yenye heshima. Aliona wenzake wakioa na kujenga familia, baadhi wakiishi maisha ya faraja kwa sababu walikuwa na pesa. Mara nyingi, wenzake walimcheka kwa kuwa na mpenzi huku hana chochote cha maana. Maneno hayo yalikuwa yakimchoma moyoni kama kisu. Brian alianza kuwa na mashaka ya ndani. Wakati mwingine alipokuwa akikaa na Anna na kuona sura yake yenye matumaini na upendo, alihisi huzuni kubwa. Alijua Anna anamwamini, lakini yeye mwenyewe alijihisi dhaifu. Mara kadhaa aliwaza, je, kweli Anna atakuwa na furaha kuishi maisha haya ya shida nami? Je, mapenzi pekee yatatosha kumlinda na kumfurahisha? Mawazo haya yalimfanya ajisikie kama mwanaume asiye na thamani. Anna, kwa upande wake, hakuwa na wasiwasi wowote kuhusu hali ya Brian. Mara nyingi alimkumbusha kwamba upendo wao ulikuwa ndio msingi wa kila kitu. Alimwambia, Brian, mimi sikupendi kwa sababu ya mali au vitu ulivyonavyo. Nakupenda kwa sababu ya moyo wako na jinsi unavyonifanya nijisikie salama na mwenye thamani. Maneno hayo yalikuwa yakimfariji Brian kwa muda mfupi, lakini yalikuwa hayatoshi kufuta hofu iliyokuwa ikikua ndani yake. Kadri siku zilivyopita, Brian alizidi kuona dunia kwa jicho la tofauti. Alihisi kuwa mapenzi yao yalikuwa kama mbegu nzuri iliyopandwa kwenye udongo mgumu na usio na rutuba. Bila maji na jua, bila pesa na uthabiti wa maisha, angewezaje kuhakikisha mbegu hiyo inakuwa na kustawi? Ndani kabisa ya moyo wake, Brian alikuwa na ndoto kubwa. Alitamani kumpeleka Anna sehemu nzuri, kumvalisha nguo za heshima na kumjengea maisha ya furaha yasiyo na shida. Lakini kila alipoangalia ukweli wa sasa, ndoto hizo zilionekana kama ndoto za mchana. Hofu ikazidi kummeza na bila hata Anna kujua, moyo wake ukaanza kutikisika. Siku moja, Brian alipokuwa kazini akibeba mizigo kwenye ujenzi wa jengo la kifahari katikati ya jiji, alikutana na msichana aliyekuwa tofauti na yeyote aliyewahi kumwona. Zahra. Alikuwa amevaa nguo za heshima, viatu vya bei ghali vilivyong'aa, na alionekana kutoka familia ya hali ya juu.
Hata maneno yake yalikuwa ya upole lakini yenye nguvu, yakionyesha mtu aliyelelewa katika maisha ya kifahari. Zahra alimwangalia Brian kwa macho yenye huruma na tabasamu la kuvutia. "Pole na kazi, najua ni ngumu sana kufanya kazi kwenye jua kali kama hili," alisema kwa sauti ya upole. Brian alihisi aibu kidogo. Hakuwahi kuzungumza na mtu wa kiwango cha Zahra hapo awali. Alijibu kwa heshima, "Asante, ni kazi ya kulisha familia na kuendesha maisha." Hapo ndipo Zahra alianza kuonyesha upande wake wa kuvutia. Kila siku alipokuwa akija kukagua maendeleo ya jengo hilo, hakusahau kuzungumza na Brian. Wakati mwingine alimletea maji ya baridi au chakula, jambo ambalo lilimfanya Brian ajisikie kuonekana na kuthaminiwa. Kadri walivyozidi kuzungumza, Brian aligundua kuwa Zahra alikuwa na maisha ya kifahari yasiyo na kikomo. Alisimulia kuhusu safari za nje ya nchi, magari ya kifahari na biashara kubwa alizokuwa akizimiliki kwa msaada wa familia yake. Kwa mara ya kwanza, Brian alianza kuona tofauti kubwa kati ya maisha yake ya sasa na maisha aliyokuwa akiyatazama kupitia Zahra. Mawazo yake yalianza kumchafuka. Wakati akiwa na Anna, walizungumza juu ya ndoto za siku zijazo ambazo bado hazijafikiwa. Lakini akiwa na Zahra, alihisi kama ndoto hizo tayari zimetimia. Hakuhitaji kusubiri tena, maisha mazuri yalikuwa mbele yake, tayari na yanamngoja. Marafiki wa Brian nao hawakukaa kimya. Walipoona jinsi Zahra alivyoonyesha mapenzi na upendo kwa Brian, walianza kumshawishi. "Kaka, unajua mapenzi hayakulishi," mmoja wao alisema. "Kuwa na msichana kama Anna ni vizuri, lakini angalia maisha mnayoishi. Zahra anaweza kukutoa kwenye hii shida yote mara moja." Mwingine akaongeza, "Kila mwanaume anataka familia yenye maisha bora. Usikose nafasi hii kwa kushikilia mapenzi bila pesa." Maneno yao yalimwingia Brian taratibu, yakiongeza mchanganyiko wa hisia ndani yake. Kadri Zahra alivyozidi kumshawishi kwa maneno matamu na kumwonyesha ulimwengu wa kifahari, ndivyo Brian alivyoanza kumwona Anna kama sehemu ya maisha ya zamani yenye shida zisizoisha. Taratibu, moyo wake ukaanza kuelekea upande wa tamaa na anasa, na uhusiano wake na Anna ukaanza kutikisika kwa nguvu ambazo yeye mwenyewe hakuweza kuzuia. Siku zilivyokuwa zikisonga, maisha ya Brian yaligeuka kuwa uwanja wa vita usioonekana. Kila mara alipojitazama kwenye kioo, aliona sura ya mwanaume aliyekasirishwa na kuchanganyikiwa. Moyoni mwake kulikuwa na vita vikubwa. Upande mmoja, kulikuwa na upendo wa kweli aliyokuwa nao kwa Anna, msichana aliyesimama naye katika kila hali ya shida na huzuni. Upande mwingine, kulikuwa na tamaa ya maisha mazuri aliyoyaona kupitia macho ya Zahra. Wakati akiwa na Anna, Brian alihisi amani na upendo wa dhati. Anna hakuwa na chochote cha kifahari, lakini tabasamu lake lilikuwa dawa ya huzuni zake. Kila mara alipoongea naye, alimkumbusha thamani ya mapenzi ya kweli na mshikamano wa familia. Lakini punde tu alipokuwa akiondoka na kukutana na Zahra, akili yake ilijaa mawazo tofauti. Zahra alikuwa kielelezo cha maisha aliyoyatamani kwa muda mrefu: magari ya kifahari, safari za kitalii, nguo za bei ghali na heshima kutoka kwa watu wa jamii ya juu. Kadri muda ulivyopita, Brian alizidi kushindwa kuamua upande gani wa maisha yake apewe nafasi. Alihisi moyo wake unavunjika vipande viwili kila alipofikiria uamuzi anaopaswa kufanya. Je, niendelee kushikilia mapenzi ya kweli bila uhakika wa maisha bora, au nichague utajiri na hadhi niliyoitamani siku zote? Alijiuliza mara kwa mara. Anna alianza kugundua mabadiliko ya taratibu katika tabia ya Brian. Alianza kuwa mkimya zaidi, mara nyingine akiwa mbali na mawazo yake hata wanapokuwa pamoja. Mara nyingi Brian alitoa visingizio vya kazi au uchovu, lakini ndani ya nafsi yake alijua hakikuwa kitu cha kawaida. Anna alihisi kuna jambo linamsumbua Brian, lakini hakujua chanzo chake, na kwa upendo wake aliamua kuwa mvumilivu. Kwa Brian hali ilikuwa ngumu zaidi kila siku. Alipoangalia hali ya maisha ya Anna, aliona ugumu uliokuwa mbele yao. Anna hakuwa na mali yoyote na kila kitu alichokuwa nacho kilitegemea mapato madogo ya Brian. Alihisi kuwa hata akijitahidi vipi, maisha yao yangekuwa mapambano yasiyoisha. Wakati huo huo, akimwangalia Zahra, aliona kila kitu kilichoonekana kuwa suluhisho la matatizo yake. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Brian alianza kuamini kuwa labda mapenzi hayatoshi bila msingi wa kifedha. Mawazo haya yalimzidisha mkanganyiko na kumfanya aendelee kuishi katika mateso ya ndani, akijua kuwa chaguo lolote atakalofanya litabadilisha maisha yake milele. Hatimaye, baada ya siku nyingi za kutikisika na machafuko ya hisia, Brian alichukua uamuzi ambao ulihitimisha sura moja ya maisha yake. Alimwita Anna mahali palipo na watu wachache ili asije kusababisha mchafuko. Kwa sauti iliyotulia lakini yenye maumivu, alimwambia Anna kuwa anahitaji maisha bora, sio kwa sababu hakumpenda tena, alisema, bali kwa sababu hakuamini anaweza kuwapa maisha ya heshima na usalama anaotarajia.
Maneno hayo yalikuwa kama kisu kwa Anna. Moyo wake ulikasirika, lakini hakusema lolote. Anna alihisi dunia ikigeuka chini ya miguu yake. Macho yake yaliangalia uso wa Brian bila kuelewa ni kwa nini upendo waliokuwa nao ungevunjika ghafla hivyo. Alijua mwelekeo wa maisha ya Brian ulikuwa ukibadilika, lakini hakutarajia kuachwa kwa maneno yaliyopangwa kwa uzito. Hata hivyo, kwa heshima na fahari aliyokuwa nayo, alichukua uamuzi wa kuondoka kimya. Hakutaka kumdhalilisha Brian au kusababisha hadharani mbaya. Badala yake, aliamua kuondoka taratibu, akificha maumivu yake nyuma ya nyuso tulivu. Brian, baada ya kuachana na Anna, aliona nafasi mpya ya kuanza tena. Alianza mahusiano na Zahra, ambaye kwa pande zote ilionekana kuwa suluhisho la matatizo yake. Zahra alimpenda kwa uzito, lakini pia alimpa Brian mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa kifahari ambao alimwe kuota. Haraka sana, maisha ya Brian yakabadilika: picha za safari za mbali, mapokezi ya wateja wa vitu vya nasaba, mikusanyiko ya watu maarufu na magari ya kifahari yaliingia katika maisha yake. Zahra hakukaa kimya kuhusu jinsi alikuwa tayari kumwonyesha Brian ulimwengu alioishiwa. Alimletea kwenye hafla za kifahari, alimvalisha mavazi ya namthili na wakati mwingine alimletea zawadi za thamani. Kwa Brian, hayo yalikuwa ndoto zilizotimia. Kwenye macho ya jamii alikuwa mwanamume aliyefanikiwa, anayeonekana kuwa na kila kitu alichokuwa akikosa zamani. Lakini pamoja na heshima mpya na starehe za kigeni, kilikuwa wazi kuwa uamuzi huo ulikuwa na gharama. Macho ya watu yalibadilika, urafiki wa zamani ukaanza kupoteza mng'ao, na kumbukumbu za upendo wa zamani zilibaki kama watu wa nyuma. Brian alijihisi kuwa amefanya uchaguzi mkubwa, lakini bado hakujua iwapo chochote alichokipata kilikuwa thamani ya kumpoteza Anna milele. Marafiki na majirani walimpongeza Brian kwa hatua yake, wakimwona kama mwanaume aliyeibuka kutoka katika majaribu. Wale waliomfahamu Anna walihuzunika, lakini wengi walishangaa na kumtazama kwa woga. Kwa upande wake, Anna alijipanga upya. Kitu alichokihifadhi moyoni kilikuwa matumaini ndogo ya siku zingine. Brian, licha ya mikeka ya kifahari, mara nyingi alikuwa peke yake, akikumbuka tabasamu la Anna na jinsi alivyojikaza kuyatamani maisha yao ya zamani. Moyo wake ulibaki na maswali mengi. Wiki na miezi ilipita kwa haraka na mapenzi kati ya Brian na Zahra yalizidi kushamiri. Zahra, akiwa na familia yenye ushawishi mkubwa na mali nyingi, aliamua kuwa harusi yao haingekuwa ya kawaida. Alipanga kila kitu kwa umakini wa hali ya juu: ukumbi mkubwa na wa kifahari ulio katikati ya jiji, magari ya kifahari ya kuchukua wageni, mapambo yaliyotoka nje ya nchi, na keki ya harusi iliyotengenezwa na mpishi maarufu. Harusi hiyo ilionekana kama tukio la karne ambalo lingezungumziwa na watu kwa muda mrefu. Kwa Brian, maandalizi hayo yalikuwa ndoto iliyotimia. Kila mara alipokuwa akishuhudia maandalizi hayo, alihisi kama mwanaume aliyeshinda vita vyote vya maisha. Alijisemea moyoni, hii ndiyo furaha niliyoitafuta, hii ndiyo heshima ambayo kila mwanaume anatamani. Wakati huo huo, alianza kusahau kabisa machungu ya zamani na upendo wa kweli aliokuwa nao na Anna. Kila kitu alichokuwa akiwaza sasa kilihusiana na maisha mapya yenye hadhi na heshima aliyokuwa akiyapata kupitia Zahra. Katika kikao kimoja cha kupanga harusi, Zahra alileta wazo la kushangaza. Brian alisema kwa sauti ya utulivu lakini yenye maamuzi, "Nadhani tunapaswa kumwalika Anna kwenye harusi yetu. Itakuwa ishara kwamba hatuna kinyongo naye. Pia itakuwa njia ya kuonesha kuwa tumepita hatua hiyo ya zamani." Maneno hayo yalimgonga Brian kama radi. Mara ya kwanza, moyo wake ulipiga kwa kasi na mawazo mengi yakaingia kichwani. Wazo la kukutana tena na Anna, hasa siku yake kubwa ya maisha, lilimletea mchanganyiko wa hisia. Alihisi ni jambo lisilohitajika na lenye maumivu, lakini kwa upande mwingine, kulikuwa na sauti ya kiburi ndani yake iliyomwambia kuwa huu ndio wakati sahihi wa kumwonyesha Anna kwamba ameendelea kimaisha na kwamba maisha yake sasa yako juu ya kiwango cha Anna. Baada ya muda wa kimya, Brian alijibu kwa aibu, "Sawa, kama wewe unaona ni sawa, tutamwalika. Lakini nadhani hatatokea." Zahra akatabasamu na kumshika mkono, "Labda atakuja. Na kama akija, itakuwa ishara kwamba sisi tuko juu ya magumu ya zamani." Brian alikubali pendekezo hilo, lakini moyoni hakuwa na amani. Kadri siku ya harusi ilivyozidi kukaribia, alianza kujiuliza ni nini kitakachotokea endapo Anna ataamua kufika. Alijaribu kuondoa mawazo hayo kwa kujihusisha na maandalizi, akivaa suti za kifahari na kuhudhuria maonyesho ya harusi. Kwa nje, alionekana mwenye furaha na amani. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na chembe ya wasiwasi isiyoelezeka, kana kwamba moyo wake ulimwonya kuwa siku ya harusi ingebeba jambo ambalo lingegeuza maisha yake milele. Siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu hatimaye ikafika.
Mapema asubuhi, anga lilikuwa safi na hewa ilikuwa na baridi ya asubuhi, ishara ya siku ya baraka. Ukumbi wa harusi ulikuwa umeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu, mapambo ya maua ya kuvutia kutoka nchi za mbali, viti vya kifahari vilivyopangwa kwa mpangilio wa kuvutia na taa za kupendeza zilizong'aa kama nyota. Wageni walianza kuwasili mmoja baada ya mwingine, kila mmoja akiwa amevalia mavazi ya heshima na thamani. Familia ya Zahra ilifika mapema, ikipokelewa kwa heshima ya kipekee. Wageni walibaki midomo wazi waliposhuhudia magari ya kifahari yakipaki mfululizo, yakionyesha hadhi na ushawishi wa familia hiyo. Sauti ya mziki wa taratibu ilijaza hewa, ikileta hisia za sherehe na furaha. Watu walikuwa wakiongea kwa sauti za chini, wakishangaa jinsi harusi hii ilivyopangwa kwa ustadi usio wa kawaida. Brian, akiwa amevalia suti ya bei ghali aliyochaguliwa na Zahra, alisimama mbele ya kioo kwa dakika kadhaa kabla ya kutoka chumbani. Alijitazama na kutabasamu kwa kuridhika. Nilianza na mikono mitupu, alijiambia, lakini leo mimi ni mwanaume mpya. Nimefika pale kila mtu alidhani siwezi kufika. Aliposhuka ukumbini, kila macho yaligeukia kwake. Watu walimpongeza kwa sauti za furaha na mshangao. Brian, hongera sana kaka, kutoka maisha ya shida hadi hapa, kweli Mungu ni mkubwa, mmoja wa marafiki zake wa zamani alimwambia kwa furaha. Wengine waliongeza, huyu kweli ameokoka. Angalia maisha haya sasa, ni kama ndoto. Maneno hayo yalimfanya Brian ajisikie kama mshindi. Kwa muda huo alisahau kabisa maumivu na changamoto za zamani. Alijiona kuwa mtu muhimu, aliyeheshimika na kukubalika na kila mtu. Hata hivyo, pamoja na furaha hiyo, moyoni mwake kulianza kuibuka wasiwasi. Saa zilisonga na Anna bado hakuwa amefika. Brian alijaribu kujishughulisha kwa kuzungumza na wageni na kucheka, lakini mara kwa mara macho yake yalielekea kwenye mlango mkuu. Kila gari lililofika lilimfanya moyo wake kudunda kwa kasi. Je, atakuja kweli? Aliwaza kimoyomoyo, akiwa na mchanganyiko wa hisia. Alitaka kumwona Anna ili kumwonyesha kwamba maisha yake sasa yako mbali zaidi yalikokuwa zamani. Lakini kwa upande mwingine, kulikuwa na hofu isiyoelezeka iliyomfanya ashindwe kutulia. Kadri muda ulivyokuwa unasogea na wageni wote wakikaribia kukamilika, Brian alianza kuhisi ukimya wa ndani. Japo mziki uliendelea na watu walicheka, kwake kila kitu kilikuwa kama giza linalokaribia kushuka. Wakati muziki ukiendelea na wageni wakibadilishana vicheko na maneno ya furaha, ghafla sauti ya injini kali na ya kifahari ilisikika nje ya ukumbi. Wageni wote waligeuza vichwa kwa mshangao, macho yao yakielekea kwenye lango kuu. Mlango mkubwa ulifunguliwa na gari la kifahari aina ya Rolls-Royce Phantom likatokeza taratibu, liking'aa chini ya mwanga wa taa za ukumbi. Gari hilo lilikuwa la kifahari sana kiasi kwamba hata magari ya familia ya Zahra yalionekana ya kawaida mbele yake. Ukumbi mzima ulijaa ukimya wa ghafla na kila mtu alisimama akishangaa ni nani angekuwa na uwezo wa kuendesha gari la kiwango hicho. Kamera za wapiga picha zilielekezwa langoni na simu za wageni zikaanza kupiga picha bila kukoma. Sauti za mshangao na minong'ono zikaanza kusikika. Hilo gari ni la nani? Ni nani huyu anayeingia kwa namna hii? Mlango wa gari ulifunguliwa taratibu na miguu ya mwanamke ikashuka kwa ustadi wa kifalme. Anna alijitokeza taratibu akiwa amevalia gauni la heshima la rangi ya dhahabu lililong'aa, likimfanya aonekane kama malkia. Nywele zake zilipangwa kwa ustadi na shanga za thamani zilimeta kwenye shingo na mikono yake. Alitembea kwa kujiamini, hatua zake zikisikika taratibu kwenye zulia refu lililowekwa kwenye mlango wa ukumbi. Wageni wote walibaki midomo wazi. Wengine walishikana mabega kwa mshangao, wengine wakashusha pumzi kwa sauti kubwa kana kwamba walikuwa wanaota. Hakuna aliyewahi kufikiria kwamba Anna, yule msichana mpole na mnyenyekevu ambaye Brian alimuacha kwa kudhani hana chochote, angeonekana kwa heshima na hadhi kama hiyo. Si anaishi maisha ya shida? Hii inawezekanaje? Mmoja wa wageni aliuliza kwa mshangao. Labda ni mtu mwingine, haiwezekani huyu ndiye Anna tunayemfahamu, mwingine alijibu huku macho yake yakiwa hayana imani. Brian, aliyekuwa akisimama mbele ya wageni karibu na Zahra, alihisi damu yake ikianza kusimama. Alibaki mdomo wazi, akishindwa kuamini macho yake. Anna alikuwa mbele yake, si yule msichana wa mavazi ya kawaida na tabasamu la upole, bali mwanamke mwenye nguvu na hadhi ya kifahari. Moyo wa Brian ulianza kudunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Hofu, mshangao na majuto vilimvaa kwa wakati mmoja. Alijaribu kuzungumza, lakini sauti yake haikutoka.
Kila kitu kilimzunguka taratibu, kana kwamba dunia nzima ilikuwa imesimama, na mtu pekee aliyebaki akionekana wazi mbele yake alikuwa Anna, mwanamke ambaye aliwahi kudhani hana chochote cha thamani. Ukumbi ulitulia ghafla. Wageni wote walikuwa wamesimama kimya, macho yao yakielekea kwa Anna ambaye sasa alisimama katikati ya ukumbi kwa utulivu wa ajabu. Mwangaza wa taa kuu ulielekezwa kwake, na kwa muda mfupi alionekana kana kwamba alikuwa malkia aliyeingia kutoa hukumu. Zahra alibaki kando ya Brian, akimshika mkono kwa wasiwasi, lakini Brian mwenyewe hakuwa tena na nguvu ya kusimama kwa kujiamini. Anna alitazama wageni kwa macho yenye amani, lakini pia yenye mamlaka. Kisha akavuta pumzi ndefu na kuanza kuzungumza kwa sauti tulivu lakini yenye nguvu, ikisikika kila kona ya ukumbi. Wengi wenu mnanifahamu kama msichana wa kawaida asiye na kitu, alianza kwa utulivu, macho yake yakimwangalia Brian moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba nimekuwa nikijificha nyuma ya unyenyekevu wangu. Sikuwahi kuwa maskini hata siku moja maishani mwangu. Ukumbi mzima ukashituka. Wageni wakaanza kunong'ona kwa mshangao, wengine wakifunika midomo yao kwa mikono. Zahra alinyosha shingo kwa mshangao, akimwangalia Anna kwa macho ya kushindwa kuamini. Anna aliendelea, akionekana mtulivu zaidi kuliko wote. Nilichagua kuishi maisha ya kawaida ili nipate mtu atakayenipenda kwa dhati bila kuvutiwa na mali yangu. Nilidhani nimepata mtu huyo katika Brian. Aliposema maneno hayo, sauti yake ilitetemeka kidogo, ishara ya maumivu aliyoyapitia kimoyomoyo. Brian alihisi moyo wake ukiuma. Maneno hayo yalipenya ndani kabisa ya nafsi yake, yakimfanya ahisi kana kwamba anapigwa kwa nguvu bila mtu kumgusa. Nilikuwa tayari kufanya kila kitu kumsaidia Brian. Nilikuwa tayari kutumia kila kitu nilichonacho ili tufanikishe ndoto zetu pamoja. Lakini niliamua kutoonyesha mali yangu mapema kwa sababu nilitaka kujua kama upendo wake ulikuwa wa kweli. Anna aliendelea, akigeuza uso wake taratibu kuwaangalia wageni waliokuwa wakimsikiliza kwa makini. Kisha alimtazama tena Brian moja kwa moja, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa huzuni na nguvu. Lakini badala ya kusimama nami kwenye shida na furaha, Brian alichagua mali na hadhi. Aliniondokea akidhani sina thamani. Ukumbi mzima ulizizima kwa mshangao na huzuni. Watu walishikana mabega na wengine walitikisa vichwa vyao, wengine wakionekana kuonea huruma Anna. Brian alishindwa kujizuia, machozi yakaanza kumtiririka usoni. Miguu yake ilianza kutetemeka na akaanguka magotini katikati ya ukumbi. Anna, sikujua nili, sauti yake ikakatika kwa maumivu na majuto. Lakini Anna akainua mkono wake, ishara ya kumzuia kuendelea kuongea. Si lazima uongee Brian. Ukweli umefichuliwa. Kila mtu sasa anajua kilichokuwa moyoni mwako na kilichokuwa moyoni mwangu, alisema kwa utulivu, kisha akageuka kuondoka huku ukumbi mzima ukiwa bado katika mshangao mkubwa. Brian alibaki pale pale, akihisi aibu ya maisha yake, akijua kuwa alimpoteza mwanamke pekee aliyempenda kwa dhati. Si kwa sababu Anna hakuwa na kitu, bali kwa sababu yeye mwenyewe alichagua tamaa badala ya upendo wa kweli. Brian alishuka chini ya jua la moto wa mchana, macho yake yakiwa yamejaa machozi, akimlilia Anna kwa sauti iliyokatika na maumivu ya ndani. Kila neno alilosema lilikuwa limejaa majuto makubwa. Anna, nilienda mbali sana. Sikujua ulikuwa tajiri, sikujua ulikuwa tayari kunisaidia. Nilisahau upendo wetu, samahani. Lakini Anna hakuwa tena pale. Alikuwa tayari kuendelea na maisha yake, akiwa na fahari na heshima. Hakutaka kurudia machungu ya zamani. Alijua thamani yake na hakuwa tayari kurudi nyuma kwa mwanaume aliyemchagua kwa sababu ya tamaa badala ya upendo wa kweli. Zahra, akiwa kando ya Brian, alishika mkono wake kidogo na kisha kuondoa kwa ghadhabu kidogo. Macho yake yalijaa kukasirika, akimwonyesha Brian waziwazi kwamba hajakuwa na upendo wa kweli kwa Anna wala kwa Zahra, bali alikuwa akiishi kwa tamaa ya kifedha na hadhi. Hii ndiyo matokeo ya tamaa yako Brian. Upendo wa kweli hauwezi kununuliwa na wala hauwezi kupotezwa kwa tamaa za kifahari, Zahra alisema kwa sauti yenye ukali, kisha akageuka kando. Harusi nzima, ambayo mara moja ilikuwa ikionekana kama tukio la kifahari lisilo na kifani, ilianza kuvunjika. Wageni walishangaa, wengine wakaanza kuzungumza kwa minong'ono, wengine wakidhihirisha mshangao na huzuni. Hali ya furaha na heshima iliyokuwa imetengenezwa kwa muda mrefu ilipotea ndani ya dakika chache, ikiacha machafuko yasiyoepukika.
Brian alibaki peke yake, akiangalia kila kona ya ukumbi na kujaribu kuongelea maneno ya upendo, lakini moyo wake ulikuwa umejaa majuto yasiyo na mwisho. Alijua kuwa alikosa kiumbe wa thamani ya dhati na kuwa tamaa yake ilikuwa imeharibu kila kitu kilichokuwa cha maana. Funzo kuu: hadithi hii inatufundisha kuwa maisha hayapimwi kwa mali, heshima ya kijamii au mwonekano wa nje pekee. Usihukumu mtu kwa hali yake ya sasa, kwa sababu hujui alichonacho moyoni au alichonacho nyuma ya pazia. Upendo wa kweli, uaminifu na huruma hazipimwi kwa mali, bali kwa moyo wa mtu na jinsi anavyoweza kushirikiana na wengine katika maisha. Brian alibaki pale, akijua kuwa labda hakutakuwa na nafasi nyingine ya kurekebisha makosa yake, huku akili yake ikiwa imetiwa funzo kubwa kuliko yote aliyowahi kupokea. Upendo wa kweli hauwezi kununuliwa, wala hauwezi kupotezwa kwa tamaa tu.